Bwana asifiwe.
Amina.
Ifike wakati tusikie shuhuda tofauti. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtu apite hapa mbele aseme, namshukuru Mungu, leo ni birthday yangu ya miaka 30 tangia nimeokoka.
Yes. Ndio.
Alafu utengeneze keki, halafu tule.
Ndio. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haya mambo sio ya kirahisi rahisi. Wokovu wako una gharama, iligharimu damu ya mtu.
Yes.
Alafu na miaka 40 kwenye wokovu na dunda tu.
Ndio.
Wewe unadundaje kwa mfano? Ni damu ya Yesu.
Ndio.
Neema ya Mungu imekushikilia.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Jaribu ambalo limekukumba wewe ilimkumba mtu mwingine akamwacha Mungu. Wewe bado una Mungu. Ni nani wewe?
Ndio.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Amina, mama. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ifike wakati upite ushuhudia hapa. Jamani, leo namshukuru Mungu kwa kweli na sadaka ya shukrani. Namuona mama Panga yuko kanisani leo, namshukuru Mungu anatoa sadaka ya shukrani. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Naona mama Panga leo ameingia nyumbani mwa Bwana. Jamani, na sadaka yangu ya shukrani nisindikize. Hicho ni kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Lakini ukimwona mtu nafikiri rahisi rahisi hivyo tu.
Yes.
Tubadilishe hata shuhuda zetu.
Ndio mama.
Kuna mengine kweli Mungu anafanya. Nasema nilipata ajali, niligongwa, ile gari kaharibika, nikawa mzima. Kweli tunamtukuza Bwana.
Yes.
Lakini ifike wakati yale mema anayoyafanya Mungu kwako, kwangu, tupite hapa madhabahuni, tumpe sifa na shukurani na utukufu.
Yes. Ndiyo, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Waimbaji, umetoa albamu ya kwanza imeuzika, ya pili inapendwa, ya tatu unasikia watu wanaimba wanaipenda. Number one, Jesus is number one.
Yes.
Jesus is number one. Jesus is number one. Jesus is number one. Number one, Jesus. Jesus is number one. Ombeni upo? Amen. Ule wimbo si mnausikia tu akiimba jamani. Jesus is number one.
Hallelujah.
Jesus is number one. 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 Is number one. Jesus is number one. Jesus. Oh Jesus, Jesus is number one. Jesus is my life.
Hallelujah. Yesu ni maisha.
Is power.
Hey!
Jesus. Jesus. Bwana lele, Bwana wa mabwana lelele. Bwana lele, Bwana wa mabwana lelele. Wewe ni mshindi katika maisha yangu siku zote. Hey, Jesus number 10. No. Number 10. No. Jesus number 9. No. Number 9. No. Jesus number 8. No. Number 8. No. Jesus number 7. No. Number 7. No. Jesus number 1.
Yes, yes,
1, 1, 1, 1, 1, 1.
Yes, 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 yes.
Celebrate, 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 celebrate. Dance, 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 dance. Shout, shout, shout for Jesus. Cheza, cheza, cheza kwake Yesu. Shuka.
Chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, zunguka, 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 zunguka.
Na Yesu.
Celebrate, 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 celebrate. Yeah.
Kumbe mnaujua eh? Barikiweni sana. Amen. Alafu ule mtunzi ananiangalia pale, anapita simu, jamani, kwa kweli namshukuru Bwana.
Yes.
Hii nani yangu, hii CD yangu imepiga sana.
Ndio. Ndio mama.
Naiona, yani naona kwa kweli Bwana amenitendea mema. Si nzuri jamani?
Yes. Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Ndio.
Ifike wakati chochote anachofanya Mungu kwako, jaa moyo wa shukurani.
Ndio. Ndio mama.
Mungu asante.
Yes.
Tambua kazi za Mungu ndani yako.
Ndio.
Usione mabaya tu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ufunuo, isomo tutamaliza leo. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kutoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, wao wanamiliki juu ya nchi. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ufunuo sura ya 7 mstari wa 13, Biblia inasema, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Akaniambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile kuu, na wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Damu ya Yesu inafua mavazi ya wateule.
Yes. Ndio.
Inafua madhabahu yako ya ndani.
Amina.
Watu wale si kama walivaa mavazi meupe, ni mioyo yao ilikuwa meupe.
Yes.
Maisha yao yalimtukuza Mungu.
Ndio.
Maisha yao yalimbariki Mungu.
Amina.
Nao akakaribishwa na Mungu mbele zake, wakila na kunywa, kwa kuwa wamemkubali Mungu katika nyakati zote.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Naomba niruke kidogo, maelezo mengine tutaendelea wiki ijayo, lakini nisome tu mstari fulani ambao utakupa mwanga, ujikague, ujiangalie kwamba unastahili kushiriki meza ya Bwana, na tutaendelea wiki ijayo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wako 27. Wakorinto wa kwanza 11:27, Biblia inasema, basi kila aulaye mkate huo au kinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu na nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeane. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anasema kila mtu ajihoji mwenyewe.
Yes.
Kuna wengine wameshiriki meza ya Bwana, Biblia inasema wengine wamekuwa dhaifu, wengine wamelala, yani hawapo, wamefariki, wamekufa.
Ndiyo.
Shida nini? Wameshiriki isivyo sawa sawa.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kabla hatujaingia kwenye meza ya Bwana, lazima kila mtu ujihoji.
Yes. Ndiyo.
Je, nastahili kushiriki meza ya Bwana?
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakati huu naomba inamisha kichwa chako chini, usimwangalie mtu yoyote.
Tafakari maisha yako, tafakari uhusiano wako na Mungu. Kama kuna sehemu hapako sawa, mwambie Bwana, naomba unisamehe.
Yes.
Bwana, naomba unirehemu.
Ndio.
Napokwenda kushiriki mwili wako na damu yako, ni stahili mbele ya uso wako, ni stahili mbele ya kiti chako cha rehema.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Asante Yesu. Baba, tuko mbele zako na mbele ya uso wako na mbele ya kiti chako cha rehema, mfalme wa amani. Mahali popote tulipokosa kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa kutokutimiza wajibu kama Wakristo na kama watumishi wako, Baba utusamehe, Baba uturehemu, Baba ututakase, tusipatikane na mabaya, bali Mungu tukaimarike katika maisha yetu ya kiroho, tukafanye upya, tukageuzwe nia zetu Mungu, tukuangalie wewe uliye juu. Tunakushukuru maana ni Mungu unayetuwazia mema. Asante kwa uaminifu wako na asante kwa mkono kwenye nguvu na baraka, maana Mungu wa mbinguni unatuwazia mema. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama. Yes.
Tutakwenda kushiriki meza ya Bwana tofauti kidogo leo.
Ndio.
Hatutapita hapa mbele. Naomba wahudumu na wazee wa kanisa tusaidiana, tutakufuata mahali ulipo.
Yes.
Tutakupatia mwili na damu ya Yesu Kristo kwa imani, lakini utasubiri maelekezo namna ya kushiriki. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Basi naomba wazee wa kanisa, naomba na wahudumu na viongozi wengine wa idara mbalimbali, tutasaidiana. Somo refu tuendelee wiki ijayo, tutasaidiana ili kwamba tuweze kushiriki meza ya Bwana kwa utulivu kabisa, na kila mtu utafuatwa mahali ulipo uweze kushiriki. Nataka nikwambie, huu ni uponyaji wako.
Yes.
Huu ni uzima wako.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Huu ni uzima. Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema.
Inanena inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Kwa haraka sana, lakini nafikiri kama kila mmoja amepata damu na mwili wa Yesu Kristo. Kitabu cha Marko sura ya 14, samahani, Marko sura ya 14 mstari wa 22, Biblia inasema, nao alipokuwa kila alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Bwana asifiwe sana. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, akinywea wote, akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Shiriki damu na mwili wa Yesu. Utakaposhiriki, naomba usikumbatiane na mtu yoyote, bali kaa tu chini peke yako. Anza kumshukuru Bwana, anza kumwabudu Bwana. Kuna mambo yatafanyika ndani yako. Naomba tushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Naomba tushiriki kwa pamoja mwili na damu ya Yesu. Ukimaliza kushiriki, inamisha kichwa chako chini, mshukuru Bwana. Tafakari ukuu wa Mungu, tafakari kifo cha msalabani, tafakari Mungu alikokutoa, tafakari wema wake na fadhili zake. Mshukuru Bwana, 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 mshukuru Bwana kwa damu yake ya thamani. Mshukuru Bwana kwa mwili wake. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Bwana akasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima wa milele. Uzima unaingia ndani mwako. Uzima wa Mungu unaingia ndani mwako. Unapokea uzima. Uzima kwenye afya yako, uzima kwenye mahusiano, uzima kwenye roho yako. Madhabahu yako ya ndani inawishwa upya, inawishwa upya. Madhabahu yako ya ndani inawishwa upya, unajengwa upya, unafanywa upya. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Bwana asante, asante mfalme wa amani kwa ajili ya kifo chako e Bwana. Asante kwa ajili ya mwili wako na damu yako Bwana. Tunafanywa upya, tunafanywa upya. Yaliyotushinda hayatushindi tena. Tunafanywa upya, tunafanywa upya. Rasete makaya sata makaya ribakata makorabaseta marabakata makayaba. Upya unaendelea ndani ya maisha yako. Ribakata makaraba tata makaraba remakatayaba. Unatiwa nguvu na Bwana, unatiwa uzima, unatiwa uzima mpya, unauishwa kwa upya ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako, kwenye mwili wako kunafanyika upya. Rabakata makarabaseta rimakata rabakata yamako rebakata rabakaresakata. Naona wengine wanafunguliwa kule baada ya kushiriki damu na mwili wa Yesu Kristo, wanafunguliwa. Wengine wanawekwa huru. Waeteni huku mbele, waeteni huku mbele tafadhali. Ambao Mungu anawafungua mwaete huku mbele. Rabakatama resakatabaka rimakatarabakata yebaka ribakasaka yamakata rabakatama rabaseterika makaya rimakatarabakata yaba. Akasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hata kufa, ataishi milele. Anasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni. Kwa imani katika jina la Yesu Kristo tumepokea uzima. Ramakata yabakata ramakataba. Madhabahu zinaachia kwa kushiriki damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. Madhabahu Ramakatarabakataremakataya. Madhabahu zinabomolewa, madhabahu zinajengwa mchana wa leo. Rakata makatara makabasa kataya maka. Haya, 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 shika moto, shika moto haraka, shika moto haraka, achia, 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 achia haraka, nenda, nenda, nenda. Harakisha, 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 nenda. Haya, shika moto, shika moto, shika moto, nenda haraka, haraka, achia. Inajengwa madhabahu mpya, inajengwa madhabahu mpya. Nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, nenda, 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 nenda kwa jina la Yesu. Achia watu wa Mungu, achia haraka kwa jina la Yesu.
Damu
Bubujika ni ya Emmanuel.
wakioga
Wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli.
wakioga wenye taka,
Wakioga wenye taka usafi wa kweli.
Naomba tusimame. Haleluya. Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru.
Bwana Yesu, Ninakushukuru Mchana wa leo.
mchana wa leo. Nimeshiriki mwili na damu yako.
Nimeshiriki mwili Na damu yako.
Kwa imani katika jina la Yesu.
Kwa imani katika jina la Yesu.
Najenga madhabahu mpya ndani yangu.
Najenga madhabahu mpya ndani yangu.
Madhabahu ambayo Mungu itakuheshimu wewe.
Madhabahu ambayo Mungu Itakuheshimu wewe.
Itakutumikia wewe.
Itakutumikia wewe.
Itasikia sauti yako.
Kusikia sauti yako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Damu zozote ambazo zimetolewa kinyume na maisha yangu leo ziniachie haraka, ziniachie haraka kwa jina la Yesu, ziniachie haraka kwa jina la Yesu, Haya, pambana, pambana,
Damu zozote ambazo zimetolewa kinyume na maisha yangu leo ziniachie haraka, ziniachie haraka kwa jina la Yesu, ziniachie haraka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, toke kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho, kila roho, kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka adui, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka, toka ndani yako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka,
Achia, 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 achia.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, zinakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu, hizo madhabahu zinapasuka kwa jina la Yesu, katika jina la, katika jina la Inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu.
Yesu.
Unajua kitendo cha kushiriki damu, kuna damu ilikuwa inaongea kijijini kwenu, leo hiyo damu imeharibiwa.
Kuna damu ilikuwa inaongea juu ya zindiko la maisha yako.
Yes.
Kuna watu walizindikwa hapa kwa damu.
Yes.
Kuna watu wamefungwa kwa damu.
Yeah.
Kuna watu viapo vimefanyika kwa damu.
Ndio.
Kuna watu magonjwa yamewang'ang'ania kwa ajili ya damu. Kuna watu vifungo vimekaa ndani yako kwa ajili ya damu. Sikia.
Vinavunjika.
Sikia madhabahuni, sikia
Amen.
Amen.
madhabahuni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Oh Jesus.
Damu ya Yesu ina nguvu.
Yes.
Hallelujah.
Mwili wa Yesu una nguvu.
Yes.
Amen.
Watu wamefunguliwa.
Amen.
Amen.
Wewe ambaye kuna kitu umetendewa, hebu pita mkono wako kushoto kwa wachungaji kule. Kama kuna kitu Bwana amekutendea wakati huu, pita kule kwa haraka.
Yes.
Pita mkono wangu wa kushoto kwa haraka kule.
Wainueni hao watu walioko chini. Tunataka hizo shuhuda.
Kama kuna mtu ametendewa kitu, nenda haraka kule kwa wachungaji upande wa kushoto kule, useme kile ambacho Bwana amekutendea.
Wewe ambao ulikuja hapa unasumbuliwa, unaumwa na kitu fulani, njoo hapa mbele, njoo. Njoo hapa mbele. Njoo. Wainueni hao walioko chini wahudumu.
Haleluya.
Wainueni.
Walioko chini wainueni, wengine mnaweza mkapeleka kule chumba cha maombi, tutaendelea kuwaombea kule.
Wainueni, wamefunguliwa, wako huru kwa jina la Yesu. Njoo wewe ambao una ushuhuda, kuna kitu Bwana amefanya.
Haleluya.
Njoo, njoo, njoo hapa mbele. Njoo.
Jesus.
Haleluya.
Jesus.
Asante Yesu.
Wahudumu wainueni hao wameshafunguliwa.
Wapelekeni kule chumba cha maombi, wengine kama bado wanaendelea kufunguliwa, na lakini wengine turudi kwenye viti vyetu kwa amani.
Jesus.
Amini kwamba Bwana amekufungua.
Oh yes.
Haleluya.
Yesu ni Bwana.
Njoo, njoo wewe binti.
Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Jesus.
Bwana asante.
Asante Bwana.
Asante kwa nguvu zako.
Asante Mfalme.
Asante kwa mkono wako.
Asante Mwokozi.
Asante kwa Roho Mtakatifu. Nakushukuru Bwana Yesu, asante.
Mimi nilikuwa naota niko baharini.
Ulikuwa unaota uko baharini kwa muda gani?
Toka niko mdogo.
Leo ulipoingia kwenye mlima wa moto hapa madhabahuni baada ya maombi ya Bishop, nini umejisikia au nini umepokea kutoka kwa Bwana?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Zile hali zilizokuwa zinakufuatilia huzioni tena?
Sasa hivi sizioni.
Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Alikuwa anavamiwa na nguvu za giza muda wote, anajiona yuko baharini. Baada ya maombi ya Bishop anajiona kufunguliwa, yuko huru. Shangilie Bwana kwa hilo. Haleluya. Amen.
Riskota bakate. Madhabahu za Dagon.
Jesus.
Shika moto haraka.
Kwa jina la Yesu.
Nenda haraka, nenda, nenda.
Pepo toka.
Nenda, mwachie haraka, nenda.
Mwachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka. Toka.
Nenda haraka. Achia.
Toka. We pepo unaleta maumivu ya kichwa.
Mwamshe, mwamshe, mwamshe.
Kwa jina la Yesu.
Rabakato rimakasakatarabakare.
Kwa jina la Yesu. Achia.
Ribakata makaya basete ribaka.
Toka hizo madhabahu.
Leo tunajenga madhabahu mpya.
Zinavunjika. Yes.
Kwa jina la Yesu hamtoinuka tena.
Kwa jina la Yesu.
Kila damu ambayo zilitolewa kwa ajili ya mama huyu leo, damu ya Yesu Kristo imeingia ndani mwake, ni mzima.
Kwa jina la Yesu.
Imetendeka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.
Katika jina la Yesu.
Oh, nimeuona mkono wa Bwana.
Nimeziona fadhili za Bwana,